Mithali 22 mstari wa 6, mlee mwanao katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ni mstari wa Biblia kwa walezi wanapowashauri maadili mema watoto wakiwa wa umri mdogo ili kuwaelekeza kwenye mambo matakatifu kabla ya kuharibiwa na walimwengu. Kwenye michuano ya michezo ya mipira, mbio za mita 100 na 200, mbio za gunia na kuvuta kamba, iliyowaleta pamoja wanarika na watoto wa shule ya Jumapili au Sunday School wa makanisa ya ABC maeneo ya Nairobi na Thika kama njia moja ya kujiimarisha kiafya na kuzidi kujenga imani katika Bwana. Akizungumza kwenye michezo hiyo, Reverend Joseph Mutuva anayehudumu na kanisa la ABC Makadara alisema lengo kuu la kuandaa mikutano ya michezo kwa wanarika ni kuhamasisha jinsi ya maisha wanayoishi na kuwatenganisha na tabia mbovu za kutumia dawa za kulevya ili kufaulu katika maisha yao.
Kwa majina ni Reverend Joseph Mutuva na mimi ni mchungaji kanisa la ABC Makadara. Tumetumwa hapa na Askofu Daktari Mary Nzioki ili kuwa pamoja na mkutano wa siku ya leo. Lengo yetu kuu ikiwa ni kuhamasisha wanarika kukaa kwa pamoja na kujengeka kiafya na pia kuwa na mahusiano yaliyo bora ya jamii.
Usemi wa Reverend ukiungwa mkono na mwalimu mkuu wa Sunday School maeneo hayo Justus Manyolo akisema kuwa watoto lazima waelekezwe vyema ili kanisa liwe na wanarika wa kutegemewa katika jamii siku zijazo.
Kwa majina naitwa Justus Manyolo, mwalimu wa Sunday School Nairobi Sub Headquarters, kanisa la ABC Imara Daima. Nachukua fursa hii kushukuru kanisa letu na uongozi wa ABC Imara Daima wa ABC Nairobi Sub Headquarters kwa kutupa nafasi ya kuwa na mchezo kama huu ambao umeleta watoto wa Sunday School pamoja na wanarika kwa pamoja, ambao tumeona kweli ikileta uwiano mwema katika Sunday School pamoja na wanarika.
Kanisa la ABC likiongozwa na Askofu Mkuu aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki limekuwa katika mstari wa mbele wa kuhakikisha hawajawapoteza wanarika makanisani kwa kuandaa mikutano na warsha za kila mwaka ili kuleta ushirikiano wa pamoja na pia kuzidi kuwajenga katika misingi ya Kikristo inayompendeza Mwenyezi Mungu. Kiongozi wa wanarika Gideon Mwaluku akipata fursa nzuri ya kumpongeza Askofu wa Nairobi Sub Headquarters, Askofu Dr. Mary Nzioki kwa uongozi mzuri wa kanisa la Mungu na kuwapa nafasi wanarika kushiriki katika shughuli muhimu za kanisa.
We thank the Bishop of Nairobi, Dr. Mary Nzioki, for allowing us to host this event here. We continue spreading the message of fitness and faith, and we ask the youth to carry our messages that we have learned here to avoid drug abuse. They need to be involved in the society decision making. They need to have some input so that we can build the society in a peaceful and a dynamic way.
Michezo hiyo iliyoandaliwa katika uwanja wa shule ya msingi ya Mtakatifu Bridget eneo la Starehe kaunti ya Nairobi iliwapa nafasi bora baadhi ya wanarika waliofika kueleza hisia zao kuhusu siku hiyo ya kufana katika maisha yao.
Kwa majina naitwa Maureen kutoka ABC City. Nimeshinda mchezo wa Sacred na nimefurahia kuja nambari 1.
Naitwa Ivan Shalo kutoka Imara Daima ABC. Nimeparticipate katika sack race na nimekuwa number 1 natoka Imara Daima.
Jina ni Douglas Meko, nimetoka kanisa ya ABC Mwengenye, Makadara Pastorate. Tumeshukuru kwa hii siku ya leo kwa kuja huku. Tumefurahi tukaenjoy michezo yetu.
So the day was great and everything naona ilikuwa perfect. Si kama last time vile zilikuwa.
Naitwa Penina, Nimetoka ABC Kayole, Makadara Sub-Pastorate. Naweza sema hii ni forum nzuri kwa mayouth, at least inatuleta pamoja kama mayouth, alafu inatusaidia pia kukeep fit.
Chini ya uongozi wa Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki, kanisa la ABC limeweza kuweka kipaumbele mikutano na warsha za wanarika ili kuzidi kuwajenga katika misingi ya Kikristo. Nikiripotia kutoka eneo la Starehe, kaunti ya Nairobi, ambapo michezo ya wanarika iliandaliwa, langu jina Caro Christopher.